Karibu Tuzo Online.
Mashabiki wamesusia mchezo wote wa Simba kuanzia hivi sasa kwa kile ambacho kimetokea. Wanalalamika kuhusiana na performance, wanalalamika kuhusiana na uongozi. Kwa ulichokiona, Simba walizidiwa uwezo ama fukutu linaloendelea kwenye klabu yao ama quality ilienda kuamua?
Unajua katika football unaposema mtu akidraw ama akifungwa kwamba ni kuzidiwa, ni kweli, lakini sio dhambi kufungwa ama kudraw katika football kwa sababu ni jambo la kawaida katika mpira. Maanake ukiwa mshabiki afu ukiwa hautaki kuona timu yako ina draw ama inafungwa, maanake wewe unataka timu yako ishinde tu peke yake. Duniani hakunaga timu hiyo ambayo inashinda peke yake duniani. Itatokea labda katika mashindano mashindano baadhi inaweza katokea usifungwe lakini ukadraw na ukashinda. Lakini katika msimu mzima lazima kuna mechi utapoteza, kuna mechi uta draw, kuna mechi utashinda. Ila katika mara nyingi ukiwa timu bora, zile winning zitakuwa mechi nyingi, labda utashinda nyingi sana, na zile game ambazo labda za kupoteza zitakuwa chache sana, sio tofauti na ukiwa una timu bora. Kwa hiyo Simba kudraw ni jambo la kawaida, lakini watu wanaangalia una draw vipi, ni draw aina gani? Wanatazama hali ya timu yao jinsi ilivyokuwa mwanzo na sasa hivi, ndicho mashabiki kinachowatia pressure. Kwa hii pressure hailetwi na matokeo, wafahamu viongozi vizuri. Hii pressure hailetwi na matokeo mabovu wanayopata, bali pressure inaletwa na matokeo na performance yao inazidi kuwa duni kila game baada ya game. Mfano mmoja mzuri tu, Simba alikuwa anashinda hapa toka msimu unaanza huu, lakini mashabiki wanalalamika kwamba tunashinda ila tuchezi vizuri, ushanifahamu vizuri. Lakini kwa kuwa walikuwa wanashinda, ilikuwa inawafanya wasichekwe na watu wengine. Kwa hiyo inabaki tu wao kwamba tucheze vizuri lakini tunashinda. Lakini mpinzani anaweza kukucheka kwa sababu bado still upo naye katika level moja ya ushindi. Lakini unapokuta sasa unapata matokeo mabovu, pia hauchezi vizuri, kwa hiyo unachekwa kwamba unapata matokeo mabovu, afu pili unakuta haustareheshwi na performance ya timu yako kwenye kiwanja licha unapata matokeo mabovu. Kwa hiyo lazima yaje machungu. Na ukiangalia kwamba Simba ni klabu kubwa, moja ya sifa klabu kubwa ni ikiwa inakwenda mwenendo mbovu, mashabiki kuipa pressure, hata Ulaya huwa tunaona. Lakini sasa inategemea na pressure yenyewe nyakati gani. Kuna nyakati inatakiwa hamtaki kuipa pressure sana timu yenu. Kwa nyakati inatakiwa muipe wenyewe, anachosema muipe nguvu timu yenu. Kuna muda ukifika sasa ndio unatakiwa mpe pressure. Mfano wakati Barcelona inaanza kupoteza ubora wake, ilianza kupoteza toka mwaka 2016 sikosei, 16, 17 mpaka anaondoka zake Neymar aenda PSG 17, 18, 19, 20. Ila sasa baada ya kuona klabu inakwenda kufilisika, shamba mzuri, ndipo mashabiki wakaanza kuingilia kati. Sasa hii ni kwamba hii ni too much sasa, kwamba klabu umetoka sawa, tumekubali kwamba klabu kwamba imeshuka performance ni kawaida katika mpira, basi mpaka tunaenda kuwa maskini tena, hii ni too much. Kwa wakashinikiza, sio aondoke mwalimu, uongozi, maana jopo la rais liachie ngazi, aje rais mwingine mpya alete maendeleo mapya. Na kweli amekuja yani Laporta, tumeona Barcelona hivi at least sasa hivi inaanza kuinuka kidogo kidogo, hata kwenye uchumi pia inaanza at least kupunguza madeni na kufanya klabu kuwa nini, lakini imesababishwa na nani? Na nguvu ya mashabiki. Kwa hiyo kwa Simba mashabiki wao huwa wanaelewa, ila hawakupaswa kwa kipindi hiki kujipa pressure, kwa sababu bado hawakupoteza mashindano, wanapoteza michezo. Nimetoa mfano mmoja, amesema msimu huu mzima ukiangalia Simba plani ya msimu ni kuchukua mataji, si ndio? Taji la kwanza amelichukua la ngao ambao msimu ile lilikosa, walikuwa wakichukua Yanga, lakini msimu huu wamechukua kwa wao Yanga, wameweka ofisi, japokuwa hawakuchukua kwa performance bora, lakini wamerejesha taji lao kwenye mikono yao.
Bado wana mataji takriban mangapi? Matatu mebaki. NBC Premier League, wana Champions League pamoja na nini na FA Cup, si ndio? Sasa wasijipe pressure kwa kupoteza michezo. Watakiwa i pressure wakati michezo inapopotea, wapunguze pressure, wawape nguvu wachezaji wao, wawape support wachezaji wao, ili wahakikishe kwamba mpaka msimu unapomalizika ndio waangalie nini walichokivuna. Ikiwa sasa msimu unamalizika huna ulichokivuna chochote, ndio una haki ya kulalamika sasa kwamba tunakosea wapi, timu inaendeshaje, kwa nini tumekosa mataji. Lakini bado msimu, sababu ukiangalia katika NBC Premier League ndio kwanza tupo katika Simba kacheza mechi takriban 7 si 8. Kwa hiyo bado mechi 22 zote nzima, si ndio? Yanga kacheza michezo mingapi? 10 sijui, si ndio? 9, 9. Ana mechi 21. Huo Yanga ni mwana wewe, si ndio? Aya, FA bado haijaanza kuchezwa FA, si ndio? Champions League ndio kwanza mchezo wa kwanza mchezwa na una pointi 1. Sasa unapojipa pressure kiasi kwamba labda ligi ishafika tamati, Champions League mmeondeshwa, FA hampo, yaani ndio kwanza ligi bado mbichi. Yaani mfano hai haikuwa pressure Manchester United ambaye kadundwa we, lakini leo hii huyu hapo huyo katika mchezo wake 6 kashinda 5 kafungwa huo mmoja. Sasa hivi baina yeye na mtu ambaye anaongoza ligi tofauti ni pointi ngapi? 6 tu. Bado United na mtu anaongoza ligi baina yeye na top 4 tofauti ni pointi 4 tu. Baina yeye na Spurs ambaye alionekana ndio Spurs ambaye msimu huu yuko imara zaidi ni pointi 2 tu. Tuseme vizuri. Kwa nini? Kwa sababu wakati wanapoteza United hawakuruhusu pressure ya mashabiki kwenda kumong'onyoa benchi la ufundi, kumong'onyoa si uongozi wala wachezaji. Walikubali kwamba mashabiki watasema hata nini, wao wakaendelea kujipanga taratibu. Mwisho wa siku ndio hicho ambacho unachokiona wamekivuna. Kwa hiyo nachokiona kwa Simba, hata viongozi wao pia wanaruhusu sana ile pressure ya nje iwafikie ndani ya kamati, yani ndani ya kamati kuu. Na maana nikisema kamati kuu namaanisha kwamba kuanzia viongozi wenyewe wakubwa, benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Maana yake unaporekodi mpaka clip wachezaji waelezee kwamba tunajua tuna nini, ina maana wewe kumbe kile ambacho kinachotokea huku nje unaamini kwamba unakiona. Kuna nyakati unatakiwa, mimi nikupe historia moja, nakumbuka kuna maisha fulani, kuna mtu fulani alikuwa anapitia nyakati ngumu katika familia. Sasa hizo nyakati ngumu anazopitia, kuna mtu wake ambaye ndo alimfuata pale, na ndo mtu wake ndo anapawa mule ndani yani, si ndio? Yaani ana uwezo wa kusema jambo lolote na ile familia ikaacha kumfanyia nyakati ngumu huyu mtu wake. Sasa hivi kapini jamaa anasema, huyu mtu wangu mimi haoni ninavyofanyiwa hivi. Shona bwana Akaona no sweat. Jamaa akavumilia, siku akapata kikao baina yeye na huyo mtu wake sasa ambaye mtu muhimu. Akamwambia ndugu yangu, wewe unaona mimi jinsi ninavyofanyiwa mndani. Jamani wewe uone? Akamwambia naona. Ila nikionesha naona, nikikuonesha naona, wewe utakuwa mnyonge zaidi. Si unaelewa vizuri eh? Ani bora mimi nijifanye kama si, yani nikuonesha kama sioni, lakini naona, ili nikupe ukakamavu. Ushafahamu vizuri? Sasa kuna wakati kumbe uki react kwamba wachezaji semeni hivi, viongozi sijui vikao, ina maana mnakubali kwamba ile pressure ya nje ile mnaiona na inawaumiza na inawachanganya. You know, as a team hautakiwi kuamini, yani hautakiwi kuruhusu kwamba pressure ya nje inakuchanganyeni. As a team matakiwa muende vile mwenendo wenu, mkakati wenu mvopanga wa msimu. Simba hawakupanga msimu huu kuja kushinda mechi tu. Wamepanga msimu huu kurejesha mataji yao, ndio moja ya malengo ya msimu wao, si ndio? Na hata ukisikia kina Try Again na kina Ahmed Ally ni kurejesha mataji yao yaliyopotea, si ndio? Msimu umeanza, wamerejesha ngao. Sasa je, msimu huu nyinyi tayari mpo ndani ya malengo yenu, si ndio? Si ndio? Champions League mechi ya kwanza sare, umevuna pointi 1. Wakati huo huyo kuna mtu ambaye ndio alikuwa anatazamiwa kuwa ndo atakuwa kinara wa kundi, kafungwa kwake Wydad. Na hujasikia kupigana kule Wydad.
Sio, unaelewa vizuri, wajeka vikao viongozi na wachezaji. Sababu hii ni football. Cha msingi ukishapoteza katika mchezo mmoja, ina maana unatakiwa uwaze katika mitano iliyobakia. Ushanifahamu vizuri? Okay, tumevuna pointi moja nyumbani baada ya tatu. Kwa katika 9 zimebaki 7, si ndio? Au 6. Tuzivune hizi 6. Hizi tatu zingine tukazitafute huko sasa.
Gini.
Tutajua kwenye kama kwa Seki, tukatafuta kwa Seki mwenyewe au kwa Galaxy sijui au kwa Wydad, tutajua wenyewe. Pia unajitafakari. Kwa nini Galaxy kaweza kupata pointi 3 kwa Wydad? Wewe unashindaje kupata kwa KA Galaxy? Kwa maana yake ukikubali kutaka kuituliza pressure kwa maneno kwa mashabiki, maana yake wewe ki hali ya mchezo pia inaonekana kwamba una udhaifu ndani yake, kwamba hujiamini na timu yako pia. Ndio maana wanataka kutumia propaganda nyingi hadi kupunguza maneno. Maneno hayapunguzwi kwa kukaa vikao au kurekodi viclip. Haya maneno ya mashabiki yanatakiwa yapunguzwe na performance bora yako wewe kiwanjani. Sio, unifahamu vizuri manake? Kwa hiyo mimi sioni tatizo la Simba Sports Club. Ni tatizo tu ambalo la kifootball ambao kila timu bora duniani lazima itapitia hali kama hii. Tumeona vilabu vingi duniani vilipotea katika ramani ya soka. Mfano Real Madrid alichukua ubingwa wa Champions League mwaka 2002 mara mwisho. Na Zidane. Baada ya hapo alikaa takriban miaka 10 na ngapi sijui, anaishia 16 bora tu. Sio, unaelewa? Mwisho 2004 ndo aliingia nusu finali, alifungwa na Juve 2004. Na 4 na 3 alifungwa na Juve nusu finali. Baada ya hapo hali mzuri, alikaa takriban miaka mingapi? Akaja akafungwa yes, alikaa takriban miaka 2004 alishia robo finali. Na 4 na 5 alishia robo finali, alifungwa na Monaco. Baada ya hapo anaishia 16 bora tu. Tena 16 bora yenyewe atolei na magiant Olympique Lyon. Ndio anamtoa Lyon, si Monaco, ndio anamtoa Real Madrid na ya kina Zidane na naona. Mpaka baada ya mwaka 2012 anakuja Jose Mourinho, ndio Madrid wanaingia nusu finali. First time kwenye maisha yao ya Champions League. Toka 2005 mpaka na 12, miaka mingapi imepita? Barcelona tumeona hapo kutoka kuwa mabingwa machampion ya Ulaya kuogopeka mpaka afika pindi anakwenda Europa League kucheza. Kwenye kundi lake Barcelona anapangwa Barca, Inter Milan, Bayern, Barca Songi. Haya, msimu miwili mfululizo anakwenda kucheza Europa League na huko tena anafungwa tena anatolewa. Ana struggle Ulaya. Ni vitu vya kawaida katika football. Yaani kubwa sasa inategemea sasa wakati wewe unayumba, manake wataka uangalie sasa unapoyumba nini kinakuyumbisha na kwa nini nayumba? Maana yake kwamba kuna mwenzangu kaja kawa mbora, si ndio? Ubora wake ni nini? Unakubali, unajipanga matokeo yako, unaangalia okay, mi hapa hapa hapa, na ujiimarishe zaidi. Lakini ukiwa unataka ujiamini kama mimi bado nina uwezo wa kupambana, ukiwa huna uwezo huo, basi ni kitu kibaya zaidi. Kwa hiyo takiwa Simba asipate pressure. Haya ni matokeo tu mabovu katika matokeo ambayo ya kawaida katika mpira. Msimu una mechi takriban nafika labda 60 au 30 au 50. Hauwezi ukashinda mechi zote. Lazima kuna mechi 10 hapo au 5 hapo utapoteza, utakusare. Kwa watakiwa wajipange, wakasikitike au waumie watapopoteza msimu wote bila kupata mataji. Hapo ndo takiwa wajilaumu, sio kipindi hiki wakati wanapoteza mchezo, jambo la kawaida.